Mtazamaji wa Bongo Boxing Safari TV, nipo maeneo ya Ilala, Dar es Salaam, Tanzania, ambako ni gym ya Uhuru Boxing Club ambayo inapatikana huku maeneo ya Ilala, Dar es Salaam. Nipo kwa gym ambayo anatoka main card ya pambano linaloitwa la mwisho wa maneno ni muda wa vitendo, Ally Sewe ambaye ataenda kucheza dhidi ya Mkenya Boaz Sawanga ambaye ni watawania mkanda wa PST. Pambano hilo ambalo litafanyika maeneo ya Sabasaba. Mimi na Victor Dennis ambaye yupo nyuma ya kamera tumekuja maeneo haya tuweze kuzungumza na Ally Sewe kuhusiana na maandalizi yake pamoja na mashabiki zake kuwa wamejipangaje kuelekea kwenye hilo pambano. Ambatana nasi mwanzo hadi mwisho tuweze kumsikiliza Ally Sewe, kocha wake, pamoja na mashabiki wote hao ambao unawaona. Ali, nimekutambulisha hapo kama Ally Sewe. Kwa yule ambaye hakufahamu ni majina gani ambayo unafahamika zaidi na vile vile maandalizi yakoje?
Nimejiandaa vizuri kwa mwezi wa 9 tarehe 6 niko vizuri. Yeah.
Yes, unaenda kucheza na Mkenya mkiwania mkanda wa PST ambapo ni feti ya kimataifa, unaenda kuiwakilisha nchi siku hiyo. Maandalizi yakoje na umejipangaje kwenye hilo?
Kwa sababu ni fight yangu ya kwanza kucheza na mtu ambaye wa nje, kwa hiyo nimejiandaa vizuri kuliko mechi zote zilizopita. Kwa hiyo sina maneno mengi ya kuongea na wacha mashabiki zangu wenyewe wananijua nikiwa ulingoni.
Hii ni miongoni ama ndio main card siku hiyo. Una mapambano 8 kama sijakosea, umeshinda yote 7 na kama ni sijakosea pia umepoteza moja. Mpinzani ana mapambano takriban 4. Huoni kama atajipanga vile vile ukilinganisha ni swala la nchi na nchi, atajipanga kuja kuhakikisha anapata ushindi ambao utamsogeza kwenye rekodi yake?
Kwa sababu nimejiandaa, yani nimejiandaa tuseme kwa yani sorry, nimejiandaa muda sana. Kwa hiyo sasa mimi pia nimemuona, nimemwangalia, nimejiandaa kwa sababu yeye anataka kuchukua ushindi nyumbani, hiyo haitowezekana. Mimi nimejiandaa vizuri na nawaahidi mashabiki zangu hiyo siku mkanda utabaki PST hapa hapa Tanzania.
Kwenye mechi 7, kwenye mechi 8 ulizocheza, kila ambacho umekionyesha kwenye hizo mechi ndivyo utaenda kuonyesha kile kile ama utakuja kivingine kitofauti zaidi?
Makocha zangu ndo wamenitrain mechi hii nicheze vipi. Kwa hiyo na siku hiyo ndo ule nilivyotrainiwa mazoezini ndo kitaonyesha pale pale ulingoni.
Unamwambia nini sasa mpinzani vile vile nao wanajua Kiswahili, unamwambia nini hapo?
Mimi namkaribisha vizuri tu. Na pia nitaonyesha mchezo mzuri kwa sababu ni mgeni, nitamkaribisha kama mgeni. So na pia namtakia mchezo mzuri hiyo siku, afike salama. Pia namshukuru Mwenyezi Mungu, pia mazoezi yangu nakaribia kumaliza, kwa hiyo sina maneno mengi.
Tupo na kocha wake vile vile atajitambulisha na tutajua ni kwa namna gani ameendelea kumfua kijana wake kuelekea kwenye hiyo fight ya kimataifa, fight ya kuwania mkanda wa PST. Kocha, habari yako, majina matatu na mlolongo wa mazoezi ama mlolongo wa ufuaji kwa kijana wako unakwendaje?
Mimi kwa jina naitwa Isa Hassan Sewe. Huyu Ali ni kijana wangu. Kwa hiyo mimi naona anafuata nyayo zangu, kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa champion mkubwa katika Tanzania hii. Na namshukuru Mwenyezi Mungu. Namshukuru Mwenyezi Mungu. Huwezi kuamini huyu mtoto nampenda sana, labda mwenyewe ajui kutokana na jinsi wako wengi, lakini huyu mtoto wangu nampenda kwa sababu yani hata mimi amenipita nilipokuwa nacheza mimi. Mimi nina hakika. Nina hakika. Yaani kutabiri matokeo ya mchezo ni dhambi, lakini nina hakika mkanda utabaki Tanzania.
Kipi ambacho kinakuaminisha kuwa ni mkanda utabaki hapa hapa Tanzania?
Mimi niko naye muda wote na nafikiri umeona mapambano aliyocheza amefanya vizuri zaidi. Na kila siku kila anapocheza huwa tunaangalia makosa yake tunarekebisha. Kila anapocheza tunaangalia makosa yake tunarekebisha. Sasa huyu mpinzani alipofika sasa hapa amefika sehemu ambayo amesharekebishwa vitu vyote. Na ndio maana namuonea huruma. Mimi nakuhakikishia wewe njoo wewe. Utakuja kuona mambo.
Unawaambia nini sasa hapa mashabiki wa bondia ambaye mnaenda kucheza naye Bwana Boaz kutoka kule Kenya na mashabiki wa Tanzania kwa ujumla kuelekea siku hiyo?
Sisi tunaomba tu wafike kwa wingi. Umeona, ila vijana tumewaandaa vizuri, mashabiki waje kwa wingi na Waondoe dhana ya kwamba mabondia wako hao ambao wanawaona kila siku kwenye TV. Kuna mabondia wana uwezo mkubwa kuliko hao wanaowaona. Yaani tunaomba kama watu wanataka kuona ngumi za kweli waje siku hiyo hapo tarehe hiyo, siku ya tarehe 6. Yaani siku akija tarehe 6 watapata burudani, wataona kabisa, kwa sababu sisi tunajua, kwa sababu mchezo wa ngumi tunauheshimu, tumecheza, tumeletea heshima Tanzania hii, na vile vile tunajua mabondia wazuri tunawafahamu wote. Yaani naona siku hiyo tukiwa tarehe 6 kama mtu atapata bahati ya kuja, akija atakuja kupata raha sana, na hatojutia kile alichotoa kuja kuingia katika uwanja.
Kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa majina anaitwa Nassoro Ndame aka Mkata Umeme. Kwa sasa hivi kwa maandalizi hapo 80%. 20% tunaenda kuchukua kwenye ringi. Wanatujua. Yeah.
Ni mchezo wa namna gani unaenda kuonyesha siku hiyo?
Kwa siku hiyo nitaenda kuonyesha mchezo mzuri sana. Na mpinzani ajipange, hii ni vita. Hii ni vita, afanye mazoezi. Akiwa anatilatila atalala chini. Hata raundi ya pili afike.
Yes, mpinzani wako ni Juma Bilo vile vile kutokea kule Gongo la Mboto. Unadhani mnaenda kumuonyesha kitu gani ambacho hajawahi kukiona tangu aanze kucheza ngumi?
Kwanza siku hiyo nitaenda kumuonyesha kitu cha tofauti sana. Na anaweza hata asimalize. Mkongwe, mkongwe sawa, ila sisi ni kizazi kipya. Ataenda kulala mapema sana. Juma Bilo, ujipange. Nassoro Ndame hapa mkata umeme. Tena anakata umeme kwa meno.
Majina matatu ya Tanzania kufahamu, mnampandisha hapo bwana Ally Sewe na bondia mwenzake hapa siku hiyo ya tarehe 6. Maandalizi yakoje mnavyoyaona, yanawaridhisha pia?
Bwana, mimi naitwa Nasoro Abdalla Saidi. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa maandalizi yetu ya mabondia wetu wote, kwa sababu tunaamini kwa maandalizi waliojiandaa, sisi wote tunaenda kukalisha chini, sio nani wala nani. Ngumi kwetu ni asili yetu, hatuongei sana. Njoo ulingoni.
Naam, mtazamaji wa Bongo Boxing Safari TV, nilikuwa maeneo huku ya Ilala, Dar es Salaam, Uhuru Boxing Gym, ambako kulia kwangu hapa unamuona Ndame mdogo na vile vile kushoto kwangu unamuona Ally Sewe ambaye huyu ataenda kuiwakilisha Tanzania kwenye pambano la kimataifa ambao linaitwa mwisho wa maneno ni muda wa vitendo. Huyu atachezea mkanda wa PST dhidi ya Boaz kutokea pale nchini Kenya, na huyu tena kucheza dhidi ya mkongwe Juma Bilo kutokea kule Gongo la Mboto. Mimi naitwa Hamadi Kombo. Yale yote ambayo umeyasikia kutoka kwao, na kusihi tukutane tarehe 6 mwezi wa 9 pale viwanja vya Sabasaba Dar es Salaam,